Alihi wa sahbihi ghurri mayamin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammimhu bil khairi ya fattahu ya alimu wa bika nasta'in. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rahma Mtume wetu Muhammad. Waliotoka kupiga muda so mrefu walikuja na ujumbe, ndoa ni safari ya furaha. Maneno haya ukiyachukua ukisoma ilmu ya tasawuf katika kueleza ndoa, wana maneno yao watu wa tasawuf wanasema, idha salaha alqalbu salaha albaitu, idha salaha alqalbu salaha albaitu, moyo utapokuwa salama katika kupenda, basi ndivyo nyumba itakuwa salama kwa yale mapenzi. Tasawuf inatujenga, mapenzi yanatakiwa yatoke moyoni, kisha yasapotiwe na akili, ndiyo yaje katika ulimi na yatumike katika jamii. Haya ni matumizi sahihi ya akili na ndio ilmu ya tasawuf. Maneno haya ukienda kuchukua na aya, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ukiangalia maneno haya kimaweko, kila neno limetangulizwa na mubtada na khabari, alafu katikati ikakaa wau atifa kuunga maneno ya nyuma. Allah ilitosha tu yeye aseme, Allah asingeweka mambo mengi. Ingekuwa mimi na wewe tungeanza kukadiria kwa nini habari hapa sijui muqaddam muakhar. Allah alivyotaka ile aya imekuja vile vile, hunna dhamirun munfasilun mabniyun ala alfathi fi mahalli raf'in mubtada. Imeanza mubtada kisha ikaja habari ya huyo mubtada mwenyewe, hunna, ninyi akina mama wengi, libasun lakum, ndiyo vazi na kitulizo cha moyo wa mwanamume au wanamume. Ilitosha kabisa aya yenyewe imalizike hapo hapo. Kwa nini ikaanza hivi, hunna libasun lakum, na ikawekwa hiyo kum, lengo lake ni nini? Jarun wa majrurun mutaalliqa bimahdhufi sifatu libasun. Kuwekwa lakum maana yake ndiyo sifa ya mavazi. Sasa mwanamama, una jukumu, safisha moyo wako. Hata kama kulikuwa kuna mtu mwanzo ulikuwa na mahusiano naye, sasa hivi unatakiwa usafishe moyo, unaanza maisha mapya na huyo uliyepangiwa. Ndoa ni safari yenye furaha. Wa antum libasun lakum wa antum libasun lahum. Nini maana yake? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Yale aliyoletwa huku ndiyo ameletwa huku kwa kuunganisha na wau atifa. Na nyinyi wanamume, vazi la kuwatuliza ni wanawake. Sisi tutulie kwao na wao watulie kwetu. Ikiwa sisi hatutulii, haujakatazwa kuongeza unayetaka kumwongeza. Kwanza umetulia, umetengeneza nafsi yako na huyo ulionaye. Au mara ya mwisho kusikia neno anapendwa miaka 20 ya uchumba? Tusiwe huko, tuchukue maneno haya watu wa tasawuf tuyatengenezee na yaingie ndani ya moyo. Idha salaha alqalbu salaha albaitu, Utapoutengeneza moyo katika kupenda, basi nyumba yako itakuwa salama nyumbani. Ndoa ni safari ya furaha. Na pia wakatuongezea Alhadidi katika mashairi yao ndani, wakaeleza kuna kitu kinaitwa subra. Mimi kwa kutumia akili, wengi hapa watu wazima kwangu, hasa upande huku wa mashehe na hata waliokaa chini, tangu napata akili timamu, mzee yoyote au mtu yeyote akisimama katika ndoa lazima aseme subra. Kwa nini subra? Tumia akili yako. Kwa nini wazee tangu hapo wanaelezea neno subra? Leo hata asimamishwe shekhe kutoka Maka, atakuja atakwambia ni subra. Kwa nini subra? Neno hili la subra wamelitoa kwenye aya hii, nikae chini. Inna kaida kunna adhimun. Taukidi tatu zinamueleza mwanamke. Inna harfu taukid, kaida kunna taukidi tena, adhimun sighatu mubalagha, hakika vitimbi vyao maudhi yao ni zaidi ya hizo taukidi zenyewe. Mwanamke namna alivyoumbwa, kazi yake kubwa kukuvuruga. Yaani wewe leo unatoka hapa vizuri na koti langu kaa mie hili Abu Huraira, ukirudi nyumbani mwenyewe na furaha zako lazima uvurugike. Huyo ndiye mwanamke, si kama akupendi. Mwenyezi Mungu kamjalia maumbile yake yawe hivyo, anakupenda na kukuthamani na kukupa thamani kubwa, lakini wewe unachotakiwa uende utulizane, na ili ufanikiwe, ondoka na maneno haya ya watu wa tasawuf: idha salaha alqalbu salaha albaitu. Moyo wako ukiwa na amani kwa mkeo huyo huyo mmoja unayempenda, kwa wake zako hao hao Allah aliyokujalia, jitahidi usafishe moyo wako na uchukue ile picha ya mkeo, sura yake ilivyo, muonekano wake wote, mtie moyoni. Wallahi nyumba yote itakuwa inameremeta. Kina mama tupige vigelegele. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.